Wale watu ambao wanataka kuchukua hatamu ya uongozi mwaka ujao, tuko united. Hamutasikia ati watu wamegawanyika, wengine wanaenda pande, wengine wanaenda pande. Hapana, tuko pamoja, tunaenda kukutana na Ruto ana kwa ana 2027. Nataka tu IEBC wakuwe referee ambao wako neutral, ama namna gani? Kura zipigwe vizuri, zihesabiwe vizuri kwa amani, mwenye anashinda afanye nini? Ashinde, ili Mheshimiwa Ruto naye aende nyumbani apumzike, aone utawala unafanya kazi namna gani. Hiyo ndio kazi tunataka kufanya, ama namna gani? Na mtembee na Sifuna, ama namna gani? Ama mko namna gani huku? Mko na Sifuna? Tarehe 25 mkuje Kitale, tunaenda kutoa sauti ambayo Wakenya watajua kwamba pande pia watu wako united, wanatembea pamoja. Alafu 25th pia tuende kule Bungoma. Mimi sitasema maneno mingi, najua ningependa kusema hivi kwa sababu najua tuko kwenye msimu wa siasa kidogo, na watu wanaamini kwamba siasa ni mbaya, kwa sababu si wanasiasa tumekuwa tunatukanana na kutupiana cheche za maneno, na wakati wetu tunapigana, lakini watu wetu wa kwanza, kama kuna kitu mnakumbuka leo Natembeya ametuambia ni kwamba siasa ni kitu mzuri, kitu mzuri sana, maana siasa ndiyo inapanga maisha, siasa ndiyo inagawanywa rasilimali za kitaifa. Is about allocation of resources, siasa. Na ukichagua kiongozi mzuri, unachagua maisha baadaye ambayo ni mazuri. Kwa hivyo msiangalie ile mambo ambayo wanasiasa wanafanya, angalia kwamba sisi wote hatuwezi kwenda kwa county assembly, sisi wote hatuwezi kwenda kwenye bunge, lakini unamteua mtu ambaye akiongea wanasema kwamba wakazi wa Mukaa, wakazi wa kwanza wamefanya nini? Wameongea. Na kwa sasa ile siasa ambayo tunataka kucheza, tunataka kupindua siasa ya Kenya ikuwe kwamba masuala sio masuala ya viongozi sasa, ikuwe ni masuala ya wananchi, ikuwe wananchi ndio wanakuwa the center of everything. Maana kwa miaka mingi wanasiasa wamependa siasa ni kwamba walikuwa hapa chini ni wa kabila ile, wa kabila ile, wa kabila ile, lakini wakifika kule Nairobi wanaenda klabu moja, wanakaa pamoja wakidiscuss, wanaendelea kunyanyasa sisi. Na mjue wanasiasa katika taifa la Kenya wanapenda mwananchi akuwe chini, akuwe maskini, maana ukikuwa maskini ndio inakuwa rahisi au control wewe. Sasa watu wetu mjue 2027 is about you. Is about the future of your children, the future of your grandchildren. Watakaa namna gani? Kwa sasa sisi tunatumia rasilimali za Kenya karibu sote 70% kulipa madeni. Tumekopa madeni. Mtoto ambaye anazaliwa leo Kenya hii anazaliwa akikuwa amebeba deni lile ambalo limekopwa na ile kazi ambayo imefanyika haijulikani. Na mimi naomba watu wetu, vile tunapanga siasa yetu ya magharibi, maana politics is regional. Mtu aseme kwamba Natembeya naongea ukabila, kila jamii inajipanga. Kenda kule Ukambani, Kalonzo amejipanga na watu yake. Kenda kule Mlimani, Riggy G amejipanga na watu yake. Ukienda kule Nyanza, Oburu Odinga amejipanga na watu yake. Ukienda kule kwa Kisii, Matiang'i amejipanga na Wakisii. Kwa kikohoa wote wanashikwa na homa. Huku Western na Trans Nzoia pesa tunajipanga, si ndio? Ikifika next year kura yetu yote inawekwa kwenye kikapu kimoja, na yule mtu mwenye ataenda kando kando namna hiyo, hiyo sio wetu, ama namna gani? Tuweke kura pamoja, twende kwenye ile meza tu negotiate, ili wakati kazi inapeanwa, hautaki sehemu nyingine wanaajiri askari 50 na hapa Trans Nzoia tunapewa nafasi nne. Wale wengine wamechukua nafasi ya wengine, nyinyi mnaendelea kunyanyaswa pande. Tukuwe na taifa ambalo tunaangalia kila Mkenya kama shareholder wa taifa hili. The moment you are born here umekuwa citizen, uko na equal rights. Rights ambayo Natembeya yako nayo, yenye mtoto anazaliwa leo, sisi wote tuko na same rights. Kusikuwe na mambo ya discrimination, sehemu zingine zinaendelea, zingine zinarudi nyuma. Jana mimi nimeona PS wa internal security, the most critical department, government ministry at the national government level, anaandika kwa Twitter mambo ya uongo. Twitter anasema ati serikali ndiyo imejenga ati ile soko ile Masinde Muliro ambayo anataka kupatia watu. And yet sisi kama county na pesa ambayo inaitwa conditional grant kutoka World Bank ambayo inakuja kwa counties, tumeweka pesa pamoja almost 800 million, tumejenga soko. Hao wanakuja wanasema wanataka kupaka rangi soko, wanasema ati wamespend 250 million. Bwana Raymond, hiyo shilingi milioni 250 ambia Wakenya imeenda wapi? Msifanye mshikilie kwa hiyo soko mwende mkule pesa ya wananchi. Hapana. Kama 250 million can even transform the lives of people hapa Mukaa. Na mimi najua Mimi nikisema national government haijafanya kazi yote hapa, nasema tu kweli, maana there's not even a single stalled project ya national government. Since independence, hakuna mradi wowote ambayo fanyika hapa Trans Nzoia ambayo tunasema ni kusaidia wananchi wa Kenya. Na ndiposa tunasema kwamba as long as tunalipa ushuru, sisi hatuwezi kwenda kupiga magoti ati Natembeya ingie kwa UDA ndio tupate maendeleo. Hapana, mimi nitakaa mahali niko na maendeleo itakuja Trans Nzoia kwa sababu nalipa ushuru. Hii biashara ingine hiyo, hapana. We must be true to our constitution. Jambo la mwisho.